Kwa wanaoisubiria hiyo tarehe, kwa maana ya mchezo wenu dhidi ya Simba kesho hiyo. Kwa mchezo huo kwako unafikiri itakuwa ni mchezo wa design gani? Nafikiri ni rahisi rahisi kuchomoka pale dimbani, maana wao pia ubaya ubwela wameamua kweli kweli kwamba msimu huu hamtoki, kwa maana mshachokonoa sana, yani mshaumiza sana, wana majeraha ya kutosha.
Unachosema ni kweli, ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na pia ni mwezi ambao sisi Wakristo tunafunga Kwaresma. Kwa ni mwezi ambao inabidi tuongee ukweli, na sio tu kuongea ukweli, inabidi pia watu wawe tayari kusikia ukweli. Kwa sababu ukweli siku zote ni mchungu na unauma. Ukweli usiofichika ni kwamba Young African anaenda kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club. Huo ndio ukweli usiofichika. Ni kwamba Simba hawezi kutoka kwenye mikono ya Young Africans. Lakini ukweli huo watu wengi hawapendi kuusikia, wanatamani kusikia huruma, wakati huruma sio malezi. Unajua, unapokuwa unaamini kwamba kisa umefungwa sana basi ndio uweze kupata matokeo. Mimi naona sio maneno ya kimpira na wala sio lugha za kimpira. Kinachokufanya upate matokeo ni commitment yako juu ya mechi, maandalizi yako, wachezaji wako uliokuwa nao, sawa, na viongozi wako na hata benchi la ufundi ambalo linahusika moja kwa moja kuandaa mechi hiyo. Sasa sisi Young Africans katika hizo sekta tuko vizuri, na ndio maana tunafanikiwa kumfunga mara ya 4 mfululizo na tumeweka historia. Hii ni mara 4 mfululizo, haijawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania mtani kumfunga mwenzake mara 4 mfululizo. Sasa mimi ndo nimeweka historia, na mimi naenda kuivunja historia yangu mwenyewe na kuweka historia nyingine kesho ya kumfunga mara 5 mfululizo. Nisikilize maneno yangu.
Usikilize.
Nimeweka historia ya kumfunga mara 4 mfululizo Simba Sports Club ama mtani wangu. Naenda kuvunja historia yangu mwenyewe kwa kuongeza idadi ya kumfunga mfululizo, kumfunga mara 5, na nitaandika historia nyingine ambayo vizazi na vizazi watakuja kuisoma na kuijua historia hiyo.
Unaenda kuongeza historia,
Yaani lazima tukaongeze historia. Hilo sio swala la kupinga.
kitabu kizidi kujaa.
Kitabu lazima kijae, watoto lazima wawe na vitu vingi sana vya kuvisoma juu ya Young Africans na makubwa aliyoyafanya chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said na uwekezaji wa GSM kama kiongozi wetu, na chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mpenzi wa soka kindakindaki, ambaye nadhani hata mwenyewe anafurahi kuona vilabu vyake vikubwa vikiwa vinashindana kiasi hichi, na hatimaye Young Africans anaibuka kuwa bingwa na mbabe wa bato hilo. Yeah.
Lakini sasa tukumbuke Simba mlioifunga msimu uliopita sio Simba hii, kwa maana Simba hii inavyosemekana kwamba imechangamka sana, na licha ya kuchangamka, wachambuzi wengi wamekuja na kusema kwamba kuna mmoja mchezaji ambaye amekuja kuipa ugumu sana dabi hii ambaye ni Elie Mpanzu, ambaye ndo atafanya dabi hii kuwa ngumu kwa upande wetu nyie kuweza kupata matokeo na wao kuweza kupata nafasi nyingi sana za kupata matokeo yao.
Simba ya msimu iliyopita na Simba ya msimu huu hakuna kilichobadilika zaidi ya labda pengine Simba ya msimu huu haitwi tena Simba, inaitwa Kolo. Nahisi labda pekee ndio kitu kilichobadilika, kwa sababu nahisi nasikia wana jina jipya mjini kwamba ni Makolo. Sawa, labda kwamba tunaenda kucheza na Kolo FC kesho. Lakini kwa Simba kubadilika, mimi sijaona kilichobadilika. Simba mimi nimeifunga ikiwa na wachezaji wazuri zaidi ya hawa waliokuwepo. Nimeifunga Simba mara nyingi akiwepo Chama Clatous, Kaata, Meddie Kagere, striker hatari, sio wale wafuga nywele, sio wale mabouncer mabondia, si umeelewa? Nimeifunga Simba ikiwa na watu kina Tadeo Lwanga, si umeelewa? Wakina Pasco Wawa, kina Inonga Baka Varane. Nimeifunga Simba hiyo, Kapombe na Shabalala akiwa kwenye fomu. Sasa unaletea hii Simba ya vijana hawa makolo. Hawa mimi naona kilichobadilika kwao ni kuwa kolo tu ndio kilichobadilika, lakini kwa kitu cha tofauti sikioni kwa hawa wataendelea kupokea dozi Young Africans, labda pale mpaka GSM atakaposema sasa naachia vikoba Young Africans. Lakini kama GSM yupo, kwa sababu GSM hawa wanamkera, hawajui tu kitendo cha kumnenea mabaya na kumjaribu kumzushia vitu vingi vya ajabu, wanamchukiza. Sasa akichukia mwenzake anawekeza pesa nyingi sana kwa Young Africans kuwatia wachezaji morali ya kupata matokeo, ndio kitu ambacho hawakijui. Yaani GSM anawekeza pesa nyingi Young Africans kwa ajili ya kuhakikisha anawakomesha midomo wale wanaompigia pigia kelele na kujaribu kumsema vibaya. Si umeelewa? Ase. Hii mechi sisi tunaweza tukasema kwamba tunaenda kupata matokeo, lakini kwa nini? Tutoe sababu za kwamba sisi tunaweza kupata matokeo.
Sababu ni ipi?
Young Africans ina safu ya ushambuliaji bora sana.
Young Africans ni timu ambayo imefunga magoli mengi sana msimu huu. Tunashuhudia magoli 55 katika watu watano wa Young Africans. Umeelewa? Forward wake watano. Yaani unaiona ni timu ambayo ina uchu wa kufunga magoli. Yaani Yanga wanakulazimisha ufunge. Dube wewe utafunga tu, utake utaki. Yaani kama unataka nafasi 10 ufunge magoli matatu, basi utapewa nafasi 20 ufunge goli 2. Sio, umeelewa? Yaani Yanga wanakulazimisha ufunge. Sasa je, hehe, wanakulazimisha ufunge, wanalazimisha wewe ufanye makosa wa kuadhibu.
Ndio sababu ya Yanga hiyo. Kipindi kesho.
Sio, umeelewa? Sasa je, Simba Sports Club unawaona au hawa ambao safari hii wamejibatiza wenyewe majina Makolo, je, unawaona kuweza kuizuia Young Africans isipate matokeo, isipate magoli kwa fullback zao zile za Kapombe na Shabalala, kwa beki zao zile za kati wazito wale, kwa yule kipa ambaye mpira unataka kutoka na urudisha mwenyewe ndani, mabeki hao wanaojifunga kila siku.
Wameamua.
Ase, nawaambia kweli, msije na matokeo uwanjani. Msiamini huruma itaenda kutokea kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya nyinyi Makolo. Kilichokuwepo mbele yenu ni kifo tu, hakuna kitu kingine. Hakuna kingine kitakachotokea zaidi ya nyinyi kupoteza mechi. Sisi Young Africans tumewafunga sana mpaka kuna muda tunatamani kuona mkitoa gemu ya ushindani, lakini tunajua hamuwezi.
Sasa Baraka kwa kina Elie Mpanzu, kina Ateba, kina Kibu. Kibu ndo anaitaka kweli mechi. Wakina Mpanzu anakwambia anaisubiria mechi kwa mna jinsi anavyonyumbulika hivi.
Bwana, unanitajia Elia Mpanzu ni mmoja wa wachezaji wazuri, hata mimi mwenyewe namkubali.
Unaona sasa?
Lakini shida iliyokuwepo, anaenda kutana na wachezaji wazuri zaidi yake. Wachezaji wazuri zaidi yake. Ana stats gani za kumzindanisha na mchezaji yoyote wa Young Africans?
Inaonekana yeye bora. Vingi
Stats gani? Nipe stats ambazo zinaweza kumweka na mchezaji yoyote wa Young Africans.
ubora wake tu jinsi
Ubora gani? Tupe stats, ubora tu ni namba siku hizi. Hakuna ubora wote.
ana spidi, ana nguvu.
Mchezaji mzuri kwao. Yaani ukilinganisha na Mutale, ukilinganisha sijui na wale sijui nani wanajua majina yao ajabu ajabu she. Wale wenyewe kwa wenyewe wakilinganishana basi atakuwa mzuri. Lakini ukija kwenye mechi ya Young Africans anakutana na kina Pacome Zouzoua, anaingia mara 30 au 50. Unakutana na Stephane Aziz Ki, yeye anaingia mara nyingi kwao. Unakutana na kina Clement Mzize, Mpanzu unawaona wangapi? Unakutana na kina Maxi Mpia Nzengeli, wewe umewekewa Max Nzengeli, umewekewa na Mpanzu, unaenda na nani? Tuache unafiki shehe. Yanga ina wachezaji wazuri na wachezaji wenye uwezo mkubwa, na ndicho kinachotupa jeuri Young Africans, na yote ni kwa sababu tumewekeza, tumeweka pesa. Hawa hawataki kutia pesa, wanaongea maneno maneno na propaganda ambazo haziwasaidii, alafu mnahitaji kushinda mechi ya dabi, mnahitaji kumfunga mtani. Unamfungaje mtani kwa maandalizi ya mchongo mchongo? Unamfungaje mtani kwa wachezaji kwa usajili ule wa ajabu ajabu? Ndio maana kila siku tunawaadhibu, na mpaka watakapojifunza, watakapojikubali kujifunza kwa Young Africans, ila la sivyo tutawafunga mpaka tuwafunge tena. Sheikh, kesho tarehe 8, sawa? Wenyewe wameipa tarehe yao mpya, wanasema mechi ni tarehe 9. Wanatapatapa, sawa? Kesho tarehe 8. Kitu pekee ambacho namuona Simba anaweza kwenda kukipata mechi ya kesho ni kupunguza idadi ya magoli. Ndio kitu pekee pengine anaweza akijitahidi akakifanikisha, ni kupunguza idadi ya magoli, kwa sababu nashuhudia kesho mtakuwa mchezo mgumu sana ambao wanakuwa na hamu kubwa ya kupata matokeo, lakini ukweli, quality na uwezo wao hauwaruhusu. Si unanielewa? Kwa hiyo Young Africans itabaki kuwa Young Africans, mbabe wa nchi hii, bingwa wa kihistoria, mbabe wa dabi. Mimi nimemfunga dabi nyingi kuliko yeye mara nyingi, nimemwacha mbali sana, nimemfunga mara nyingi. Si umeelewa? Naenda kudumisha historia yangu, naenda kuandika historia yangu, naenda kuvunja historia yangu na kuchapisha historia yangu nyingine mbele yake.